Lakini nilikuwa tu naomba ikiwezekana mimi na yeye tuwe marafiki, ila tusiwe na mahusiano ya kimapenzi, sababu sitaki nikuambukize ukimwi. Kwa mi bado nakupenda tu sana, lakini sitaki nikuambukize vidudu, yani maradhi ya ukimwi sitaki.
Unajua nini? Mimi nimekusamehe. Lakini pia sasa tunaenda kuanza tena maisha mengine mapya ambayo nilikuwa sijapanga kabisa katika maisha yangu.
Ni kweli, lakini naomba unielewe hilo. Naomba tu tuwe marafiki, ila kwenye kuhusu mahusiano ya mapenzi naomba tuweke pembeni, ila tuwe marafiki tu. Na pia ningependa usije ukanitenga kisa na ugonjwa kama huu wa ukimwi.
Hapana, siwezi kukutenga. Ushakuwa mtu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo siwezi kukutenga. Niamini mimi nitakuwa pamoja na wewe, nitakuwa rafiki yako pendwa wa karibu, nzuri, nitakushauri, nitakuwa na wewe kila muda.
Sawa, asante kwa kusikia maneno mazuri kutoka kwako. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Nimezunguka kila manjia kumsaka mwenza wangu, usiku nikasali pia uitike dua zangu. Nimetafuta na kukosa pia kufanana na principles zangu, kipata kikosa nitedia, sijaona ye hivi. Kwa nini? Kwa nini? Naogopa nkisema sana takukufuru Maulana ye hivi. Kwa nini? Kwa nini?
Ndio tunaondoka.
Sasa mwanangu,
Okay, shangazi.
naomba usiende kuniangusha.
Sawa shangazi, nimekuelewa.
Sawa, maisha yanahitaji uvumilivu.
Sawa shangazi.
Sawa. Na wewe naomba usichelewe kurudi.
Sawa mama, nitawahi kurudi.
Ah, usio ukapitia tena kwenye hivyo vijumba huko. Sawa kipenzi.
Sawa mama.
Haya, mkasalimie mwanangu. Haya.
Nimezunguka kila manjia kumsaka mwenza wangu.
Shem, kumbe upo huko?
Nipo. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Basi nichukulie kiti hapo.
Haya, poa.
Kalia hiki.
Hapa hapa panatosha bwana.
Ah. Haya. Sawa.
Ndio siku lakini.
Safi.
Mzima.
Mimi mzima sijui.
Si uko kwema, sijui hapo nyumbani kwako.
Ah, safi.
Naona umetulia tu hapa.
Nimetulia. Karibu.
Asante.
Karibu sana shemeji, jisikie upo nyumbani.
Sasa Shem, mimi nimekuja hapa kwako nina jambo moja.
Ndio.
Dada yangu juzi alikuja nyumbani akalalamikia sana kuhusu ni wewe na yeye ilivyokuwa kuwa. Na yaani nilimuelewa nikaona nije kwako niongee na wewe.
Mbona hana makosa yoyote na sijagombana naye jambo lolote. Yeye kakwambiaje labda?
Hapana, maana aliniambia sijui kuna siku alikuwaga anaenda nyumbani. Akaenda kwa rafiki yako ambaye ni mchepuko sasa. Na ulimkuta sijui yani hivyo tu yani. Kwa alikuja akaniambia mimi kama mdogo wake nije niongee na wewe ili ufanyeje umsamehe.
Ndio akakwambia hivyo.
Kwa hiyo sasa alikuja alisema ongea na shemeji yako niambie msamaha. Kwa hiyo nikaamua nije niongee na wewe.
Ah. Kweli shemeji. Sawa. Hayo mambo bana yalijitokeza, lakini kwa sasa naona hayo mambo mtu achane nayo.
Yaani tuachane nayo.
Yaani kiufupi mimi kurudiana naye naona kabisa itakuwa changamoto.
Hapana shemu, unajua sisi ni wanawake tunakosea. Kwa hiyo umsamehe tu. Maisha mengine yaendelee.
Naona tu hilo swala mimi kwangu litakuwa gumu sana. Sawa. Kama una mada nyingine labda tuiweke mezani tuanze kuidadavua, lakini kuhusu hilo swala naona tuishie tu hapo.
Basi sawa shemu, ngoja mimi niende basi.
Basi karibu sana.
Haya.
Karibu sana.
Mwanzo nilizani mapenzi pesa, ila bado naona wenye mapesa yao majumba yao nao analizwa. Mwanzo nilizani
Mama.
Karibu mwanangu. Shikamoo. Marahaba, hujambo mwanangu?
Jambo.
Habari ya huko? Mbona unalia tena vipi?
Yaani mdogo wangu Yaani amepotea hata sielewi yuko wapi.
Kafanyaje mdogo wako? Mdogo wako amepotea?
Ndio.
Toka lini?
Sijui, anasema amechanganyikiwa, nimeletewa tu taarifa juzi ile amechanganyikiwa kwa hata sijui yuko wapi. Nasikia yuko mtaani huko anatembea kila mtafuta hata simuoni.
Mbona pole mwanangu. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Hebu nyamaza. Nyamaza. Tunafanyaje sasa?
Yaani mimi hata sielewi hata tunafanya nini. Kwa sababu nimemtafuta mpaka nimechoka. Yaani nimemtafuta mpaka nimechoka lakini sielewi hata nafanya nini.
Bora hata umefika.
Kuna nini tena mama?
Kaja hapa ndugu yako analia, anasema mdogo wake amepotea.
Amepotea?
Tena mbaya zaidi kachanganyikiwa.
Eti Suzi, Jackie amepotea?
Sijui, mimi nimeletewa tu taarifa ile sijui juzi sijui jana nimeletewa taarifa. Nimeletewa taarifa na mkaka fulani vitu ananiambia kwamba amechanganyikiwa yuko mtaani. Kwa hiyo sasa sijui hata yuko wapi. Nimemtafuta, nimejaribu kumtafuta lakini sijampata.
Kama tunafanyaje sasa?
Yaani mimi nilivyoona muende tu mtaani mkamtafute.
Dada. Dada. Naona umelala mwenyewe.
Yaani uache nikaa nimechoka. Vipi huko utokako?
Za huko nimetoka tu kwema. Lakini sio kwema sana.
Tena sio kwema.
Mimi bwana pale nimefika nyumbani kwako. Nikamkuta Shemu akiwa ametulia. Na nimeongea naye kila kitu kuhusu wewe, umemwomba msamaha sijui nini. Lakini kaika ugumu. Yaani kakataa kata kata.
Wewe.
Dadangu tu pale ndoa hamna.
Usiseme hivyo.
Ndio hivyo.
Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Jamani. Kwa hiyo yaani mimi yeah. Sawa, nitajaribu hata mimi kwenda kumuomba msamaha. Kama wewe ilishindikana basi nitaenda hata mimi. Nitajaribu pia mara ya pili.
Ila wewe nawe. Kwenda kutembea na nilio rafiki yako. Haya sawa, mimi nenda ndani.
Haya, asante, nashukuru.
Haya. Mimi niko ndani.
Hivi.
Salama.
Vipi, uko poa?
Poa.
Sada Karista. Hivi unavyoona kweli Jaki mimi nitampata?
Sasa kwa nini usimpate Jaki? Atapatikana tu.
Wewe unasema tu. Lakini yani inaninyima sana amani. Yaani unajua amechanganyikiwa, yani bila sababu yoyote tu watu wanasema tu amechanganyikiwa. Yaani inaninyima sana raha.
Sikiza nikwambie mdogo wangu. Jaki atapatikana kwa uwezo wa Mungu. Lazima atapatikana. Na kama unavyojua watu wanavyosema kwamba wanamuona mitaani huko, mara anakimbilia huku mara kule. Kwa hiyo ipo siku atapatikana raia mwema, atamchukua na kuondoka naye, atakumpeleka hospitali hata wapi. Hivyo tu. Kwa swala la Jaki naomba uondoe shaka, atapatikana.
Huyo raia mwema mwenyewe apatikanaje sasa? Asipopatikana raia mwema, unadhani itakuwaje?
Mungu mkubwa, atapatikana tu.
Yaani anashinda kwenye jua mtaani, hajielewi, sijui anakula nini. Hivi unavyofikiria kweli mimi nitakuwa sawa?
Najua ndio haupo kwenye hali nzuri, lakini ndio hivyo, atapatikana, wewe ondoa shaka. Alafu kuna jambo jingine nataka nikwambie.
Kitu gani?
Ni kuhusu Ima.
Ima?
Nimekaa nimefikiria sana. Nimeona wewe ni mdogo wangu, alafu ni mtu wangu wa karibu. Alafu vile vile wewe unampenda Ima tena sana tu, ila wewe ulinificha. Kwa hiyo mimi nimeona tu nikuachie furaha ya maisha yako, na furaha ulionayo wewe ni kwa Ima. Mimi nipo tayari kukuachia Ima yako.
Nimezunguka kila manjia kumsaka mwenza wangu, usiku nikasali pia uitike dua zangu. Nimetafuta na kukosa pia kufanana na pispo zangu, kipata kikosa nitedia, sijaona ye. Hivi kwa nini? Kwa nini? Naogopa nkisema sana takukufuru Maulana ye. Hivi kwa nini? Kwa nini? Yani kila nikipambana na wema wangu ndo napigwa mawe. Mungu.